Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limetangaza ya kuwa limezuia jaribio la mapinduzi dhidi ya Rais Felix Tshisekedi huko Kinshasa. Msemaji wa jeshi la DR Congo, Brigadia Jenerali Sylvain Ekenge, amesema kwenye kituo cha runinga cha taifa RTNC TV kwamba washukiwa kadhaa wanazuiliwa na hali hadi sasa imedhibitiwa. Tangazo hili linajiri saa chache baada ya watu wenye silaha kushambulia nyumba ya Vital Kamerhe, mkuu wa zamani wa majeshi na mshiriki wa karibu wa Rais Felix Tshisekedi, Jumapili asubuhi. Walioshuhudia tukio hili wamesema kundi la takribani washambuliaji 20 wakiwa wamevalia sare za jeshi walishambulia makazi hayo na ufyatulianaji wa risasi ukafuatia. Ripoti za vyombo vya habari vya ndani zilisema ya kuwa washambuliaji hao walikuwa wanachama wa vuguvugu la New Zaire linalohusishwa na aliyekuwa mwanasiasa aliyeko uhamishoni Christian Malanga. Walinzi wawili na mshambuliaji waliuawa katika shambulio hilo la nyumba ya Bwana Kamerhe. Msemaji wake na ubalozi wa Japani umeandika kwenye machapisho ya mtandao wa kijamii wa X. Rais Tshisekedi hajaongea chochote mpaka sasa kufuatia shambulio hilo. Balozi wa Japani katika mji mkuu wa Kongo amewaonya Wajapani walioko DRC kutoka nje. Kwa mwendelezo wa habari hii, ndugu mfuatiliaji wa Wananchi TV, endelea kuwa karibu yetu zaidi, kwani tutakujuza kile ambacho kinaendelea katika nchi ya DR Congo. Mimi ni Manoni Johni.